Bwana, ni usiku wa Uswahilini party hapa Lamata Village, na nimekutana dadangu Zuena hapa tuzungumze naye kwa sababu yeye pia ni mwanafamilia wa Jua Kali, anahusika vyema katika tamthilia ya Jua Kali kule ambao mnawafuatilia. Bongo 24 kasema tuje hapa na mimi Samani kwa ajili ya kuhakikisha tunapiga story na Waswahili. Nafikiri kijora mnakiona ni tafsiri halisi kwamba leo ni siku ya Waswahili. Habari ya wewe dadangu?
Salama, namshukuru Mungu. Waswahili ndo sisi, Uswahili tunauishi, hatuukopi wala hatuudonoi. Kope zinaitwa fagia uwanja, njoo Uswahilini tufagie wote.
Sawa sawa. Nikaa akili yangu ya kwanza inaniambia hii shughuli kama ni ya Uswahilini, Waswahili, nikajua unahusika kwa sababu nikiangalia ile sini yako, pati yako katika tamthilia ya Jua Kali, wewe ni Mswahili pure.
Mi Mswahili,
Habari za huku kuzipeleka huku, kufitinisha huku, kupeleka huku, ndo vitu vyenu.
Mi Mswahili haswa, lakini Jua Kali.
Okay.
Maisha ya kawaida mi mzungu.
Kabisa. Ni ukweli. Acha bwana.
Mzungu tena mpaka mzungu wa roho.
Lakini mna feel vipi kuona Jua Kali mnakuwa pamoja sana katika mambo yenu kila siku, naona mnashirikiana, mambo yanaenda vizuri. Mnatumia njia gani?
Uzuri Jua Kali tunaishi kama familia. Ukiwa na familia yenye upendo mtataka kukutana kila siku. Na kukutana leo mtakutana kwenye pajama party, kesho mtakutana bia party, kesho kutwa mtakutana uswahilini. Yaani tunawagusa kila watu. Tulishawagusa wazungu tukaleta pajama. Tukatoka tukaleta bia walevi. Tumetoka sasa tumekuja kwenye uswahili wetu. Unaambiwa raha tu raha, jipe mwenyewe.
Leo vigoma tu.
Hatari na jasho inanitoka kwa kucheza.
Naona sana. Niwapongeze bana. Jua Kali mmekuwa mnabuni kila kitu tofauti tofauti na kila siku mmekuwa mnaleta flavor tofauti pia kwenye movie tofautisha na sehemu nyingine. Nyinyi ni kwa nini huwa mnafanya hivi?
Kwa sababu sisi tuna upendo. Yaani kubwa ni upendo. Kubwa ni upendo wa wasanii, upendo wa bosi wetu, upendo wa kila mtu, yani kuanzia crew, bosi wetu, sisi wenyewe, yani Jua Kali tunaheshimiana. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anayeshoot kwa profesa anaweza akabondi na mtu anayeshoot Uswahilini. Tunaishi.
Sawa sawa. Ni kutoka katika story hizi za leo, pia yeye nangu Zuena ni mtu wa karibu sana na Vanessa Kashera, na Vanessa Kashera yupo katika kipindi kizito sasa hivi, tunasema hivyo kwa sababu aliyekuwa mpenzi wake na bado ni baba wa mtoto wake Aziz Ki ana ndoa nyingine na Hamisa Mobetto. Ukoe kama mtu wa karibu na Vanessa Kashera, kwa nini kiliendelea katikati hapa?
Hamna kinachoendelea, sio kuna ndoa jamani, kinaendelea kitu gani? Yaani kilichopo, Vanessa ni mzazi mwenzie na Aziz Ki. Hamisa ni mke wa Aziz Ki. Jamani, maisha acha yaendelee.
Hapa nafikiri kuna jambo lilikuwa lilitokea hapa bana.
Hamna kitu cha ajabu, ni mapenzi, hamna kitu cha ajabu.
Watakuwa sahihi watu wanasema labda Hamisa amemuiba Aziz Ki kwa Vanessa Kashera.
Maisha ameamua. Maisha ameamua. Kubwa kama Hamisa ni mwanamke, Hamisa amewahi kupitia usingomaza. Asimsababishie alichokipitia yeye kwa Vanessa. Yeye anachotakiwa kukifanya asimame kama mke kwa Azizi na aweze kusimama vizuri ili Azizi alee mtoto wake basi.
Tafsiri halisi Hamisa Mobetto ni mama mdogo wa mtoto Vanessa Kashera.
Sawa, tutafanyaje?
Hakuna namna.
Ndio ameshakuwa.
Ila Vanessa yupoje hali yake labda, maana mitandaoni watu wanamuattack sana, watu wanamzungumzia sana, wengine wanampa pole sana. Sijajua yeye yupo kwenye hali gani labda.
Yuko poa sana, kwa sababu katika maisha unatakiwa kukubaliana na kila aina ya kitu kitakachokuja mbele yako.
kabisa
Vanessa ni mwanamke halisi asiyejua kung'ang'ania mapenzi, kaamua kukubali kuwa mama wa mtoto wa Aziz Ki, sio mwenye bifu na Aziz Ki wala bifu na Hamisa. Kwa hiyo watu watakao muattack Vanessa waache wamuattack, lakini Vanessa yupo, ana relax, anakula, anashiba, analala, mtoto ananyonya maziwa mengi, tunaishi.
Sawa sawa. Mtakuwa mnafurahishwa na hizi kauli za wanasema kuzalishwa sio kuolewa.
Wanaoongea acha waongee, yani ambacho unatakiwa kukijua, kila anayetaka kuongea kitu muache aongee kitu, kwa sababu kaamua kuongea kitu.
Ila yuko vizuri yani.
Hana shida yoyote.
Ame move on.
Sikia Kigoma hicho. Sikia hicho. Yaani unanichanganya.
Ndio. Sawa, katika haya mambo yalipokuwa yanaendelea endelea pia ya huyo rafiki yako Vanessa, watu wanajiuliza.
Sio rafiki yangu, Vanessa ni mdogo wangu.
Familia kabisa.
Sio rafiki yangu.
Yule ni mdogo wangu, anaishi vizuri, yuko na amani, yuko na furaha, hana shida yoyote. Maisha mengine yanaendelea, na muda ukifika atazungumza yanayotakiwa kuzungumzwa.
Sawa sawa. Na kwa asilimia kubwa sijaona harusini familia yake ya Vanessa au Bongo Movie wengi sijaona, na kitu sio kawaida kama labda ilivyotokea kwa kina Jacqueline Wolper au kwa kina Elizabeth Michael huko.
Inawezekana watu wakupata mwaliko, lakini watu wangepata mwaliko wangeenda.
Ila Aziz Ki bado shemeji yenu, lakini
Baba mtoto wetu.
Mzazi mwenza, na bado mnaendelea kushangilia Yanga.
Ah, mimi sijawahi kuwa Yanga.
Nimesikia Aziz Ki kidogo aliwafanya watu mkaa ujirani. Acha mambo ya uswahilini.
Hatari.
Haya basi, shughuli zako zinaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa, tunashukuru. Tunapambana na majini ya kila siku. Tunapambana nayo.
Hakuna namna.
Yaani likija unaishi nalo.
Unaona sio kutokea hiyo.
Nini?
Hayo mambo ya majini ya.
Ah, ujini upo. Wewe hujauona ujini uliotokea?
Mwezi wa pili umekuwa na heka heka sana.
Sana. Mwezi wa mahaba.
Okay. Ila wewe ndoa ipi umeifurahia kwenye hizi ndoa za wasanii ambazo zimetokea kipindi hiki?
Zote. Zote walioana wameoana.
Na nimesikia Msheri tena ameoa leo.
Msheri?
Yeah, goalkeeper wangu.
We. Sijui ila nimefurahi.
Ameoa leo.
Jamani.
Na nimeona pia na bwana harusi mpya Aziz Ki naye amehudhuria pia.
Msheri kama kaoa nimefurahi sana. Mimi napenda watu wakioana, afu unajua Ramadhani kesho kutwa. Acha waoane. Hivi unadhani iftari itapikwaje? Itapikwa na kimada? Iftari inapikwa na mke babu. Usishangae ukasikia Dazuka ule.
Acha. Ai. Huu mwaka huu hiyo wasanii mnaoana sana.
Inawezekana ndoa za uji. Umenisikia?
Ndoa Yaani hizo kwa ajili ya mwezi.
za uji. Hasa hapo kuna mawili. Mwezi ukiisha unaweza ukaachika au mwezi ukiisha ukabaki kwenye ndoa yako.
Chochote kinaweza kutokea.
Kinaweza kutokea.
Umakini uzingatie.
Lakini kwa Msheri kaoa kweli. Yule mtoto ana imani.
Mbona Msheri kaoa kweli? Wengine?
Kwani nimeongea nini mimi? Mimi nimeongea nini kwani? Ni mwenyewe sielewi.
Unatushangaza jamani, ndoa bana ipo bwana.
Ndoa zipo, watu wamependeza. Hivi uliona watu walivyopendeza kwenye harusi? Maisha.
Hivi Vanessa mtoto wake anamuita jina gani?
Uelewa mtoto wetu. Tunataka nini?
Yeye amempa jina la Burkina Faso au la Kitanzania?
Ah, yule mtoto ni kii. Uelewa tu yule mtoto wa Burkina Faso ni chotara wa Burkina Faso na Kitizi.
Basi bwana, mimi nikutakie kila la kheri kama kumalizia na watu wako hapa Bongo 24.
Mimi nawapenda tu Bongo 24, msiache kusubscribe na kucomment na kulike. Jamani, sisi ndo wale wale Waswahili, Uswahili tunauishi, hatuukopi wala hatuudonoi. Hii hapo.
Basi mwambie kashamsalimia sana bwana.
Haya,
Mwambie Vanessa amsalimia sana.
Unayo namba yake, mpigie. Usimtafute labda mwana. Nakujua. Mame, namba yake unayo.
Sawa, nitamsalimia Aisha.
Wewe nenda unapajua alipo. Bado tunaishi kwenye apartment.
Brett na hii ni Bongo 24. Tuko hapa katika usiku wa Uswahilini na wewe ni Zuu kutoka tamthilia ya Jua Kali. Tuko live hapa hapa till next time.